Shukran sana Alice Diana kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba ripoti mpya ya Tume ya Haki ya Utawala inayojulikana kama Ombudsman imefichua visa vingi vya usimamizi mbaya wa kuchukua paspoti katika idara ya uhamiaji. Katika ripoti hiyo iliyotolewa Jumanne, ripoti hiyo ilifichua kwamba baada ya uchunguzi kutoka kwa malalamiko yaliyotolewa na Wakenya, idara ilibainika kuwa iliwatoza pesa zaidi raia kadhaa kushughulikia hati zao za kusafiri. Mwenyekiti wa tume hiyo Florence Kajuju sasa anaitaka Wizara ya Mambo ya Ndani kuongeza mgao wa bajeti kwa idara ya uhamiaji kwa ununuzi wa mashine mpya zenye uwezo wa juu kwa kuchapisha paspoti, huduma ya mashine kuu za kuchapisha paspoti na utoaji wa zana za kutosha za wafanyikazi.
Via social media monitoring that the Commission does, the Office of the Ombudsman noted allegations suggesting that the Department of Immigration was overcharging citizens for passport services. It was alleged that certain citizens were reportedly forced to pay Kenya shillings 6,050 for a B-series passport, which comprises of 50 pages, as it was the only option that was available during the online application process. In light of these findings, the Commission has proposed a raft of recommendations to the relevant agencies, and these recommendations therefore include increase in budgetary allocation for the Department of Immigration so that they don't then raise the issues of lack of funds to facilitate their programs. We've given the Immigration Department 1 year within which all these recommendations must be complied with.